Utapata hisia gani hiyo ndoto yako ikitimia? How do you feel? Unavyoenda pale nyumbani kwenu, jamii inavyokutazama, umekuwa ukihangaika kwenye kupanga kodi na kusumbua, leo umejenga nyumba yako ya milioni 30, milioni 40 leo. How do you feel? Ndugu zako walio kusema vibaya kwamba unafanya biashara umechanganyikiwa, unajisikiaje? Unajisikiaje pale ambapo unaingia kwenye gari yako? Unajisikiaje pale ambapo unasikia harufu ya gari ya ndoto zako? Unajisikiaje pale ambapo unamwona mama yako anafurahia akisema mwanangu asante?
Ni Jospeh Ndobandola, Millionaire Mentor. Piga kelele kwa Ndobandola wake.
Wangapi leo mna furaha? Mnyosha mkono. Piga makofi kwa ajili yako. Unapokuwa na ndoto unaruhusiwa kuishangilia hata kama haijafanya nini, haijatimia. Ndio maana practical dreamer. Sawa? Ukiona mtu anaishi katika maisha ambayo ana depression, ana huzuni, ni kwa sababu hayuko inspired na future yake, na haioni kama future yake inafanya nini, inatokea. Haoni kama ndoto zake inafanya nini, zinatokea. Sawa? Ndio maana practical dreamer ni mtu ambaye lazima uweze kuishangilia ndoto yako leo. Ndiyo maana ya mtu mwenye nini? Mwenye ndoto. BF, wangapi tuna ndoto ndani jamani? Piga kofi kwa ajili yako. Nasikia nikwambie kitu kimoja. Practical dreamer ni mtu ambaye anaota ndoto katika uhalisia. Maanake nini? Ni mtu ambaye yuko tayari, sema yuko tayari. Yuko tayari kufight kwa ajili ya ndoto yake. Yuko tayari kupambana kwa ajili ya nini? Afe kipa, afe nani? Afe beki. Na ndoto kwa practical dreamer ni kitu ambacho kina umuhimu kuliko vitu vingine vyovyote vile. Hiyo ndio maana ya practical dreamer. Vitu vingine vyote by the way. Cha kwanza ni nini? Ndoto yake. Your dream. Muulize mwenzio, ndoto yako ni ipi? Je, uko tayari kuipambania? Na je, unaipambania? Basi naomba hizi taa za mbele hapa zizimwe ili tuweze kuona kinachoendelea hapa mbele. Na kama kuna setting nzuri ya mwanga, naomba muweze kuseti ili niweze kuziona hizo slides zangu. Na kama unaweza kupunguza mwanga tena kidogo, hizo zionekane vizuri. Zinaonekana vizuri eh? Practical dreamer ni mtu mwenye nini jamani? Lakini ukifanya nini?
Yuko tayari kufight kwa ajili ya ndoto zake. Unajua kuna watu aina mbili. Kuna watu wengine ambao wana ndoto lakini hawako tayari kupambana, hawako tayari kuzipambania, lakini ndoto wanazo. Ukimuuliza una ndoto, anasema ndio, sawa eh? Lakini ana visingizio 1000 vya kwa nini asipambanie nini ndoto zake. Huyo ndio practical dreamer. Sawa. Kuna sehemu kwenye maandiko imeandikwa kwamba taifa ambalo halina ndoto limefanya nini? Limekufa. Lakini pia mtu ambaye hana ndoto amefanya nini? Amekufa kabisa. Kwa sababu mtu ambaye hana ndoto ni mtu ambaye maisha yake hawezi kuyachagua yeye. Yaani kwamba ni mtu ambaye maisha yake yamechaguliwa na watu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mtu ambaye hana ndoto ni mtu ambaye atawasaidia watu wengine kutimiza ndoto zao, lakini yeye hawezi kutimiza na nini za kwake, sababu hajui anakoelekea. Maana usipokuwa na ndoto, maana yake afanye nini? Hujui unakoelekea, hujui unaelekea wapi. Baada mwaka mmoja baada ya leo, hujui unatimiza nini. Na kama unajua na kama hauko tayari kupambania, maana yake ni nini? Unakuwa umekufa. Mafanikio ni mwendelezo wa kupambania nini? Ndoto zako. Sema mwendelezo. Kwa hiyo mtu ambaye yuko ndani leo, ambaye hajawahi kuota ndoto, leo ndio siku ya kufanya nini? Ya kuota ndoto. Mwambie mwenzio inawezekana. Sema it's possible. Sema inawezekana. Hata kipa afe beki, lazima nitimize ndoto zangu. Sema inawezekana. Hata kipa afe beki, lazima nitimize malengo yangu na ndoto zangu. Ilikuwa zamani nilikuwa sina ndoto, lakini leo na ndoto na niko tayari kuzipambania. That's it. Period.
Period.
Ah, mbona mtu? That's it. Period. Practical dreamer, lazima uweze kuifafanua ndoto yako. Hiyo ndoto yako ni ipi? Inafananaje? Ina umbo gani? Ni nini? Eh? Je, ukikutana nayo leo unaweza kuijua kwamba hii ni ndoto yangu? Wangapi leo ambao leo wamekutana na magari ya ndoto zao? Nyosha mkono. Okay. Mama Konso, umekutana na gari ya aina gani ambayo ni gari ya ndoto yako?
Romeo.
Romeo. Umeiona ni yako kabisa. Umeona barabarani leo. Tumpigie makofi Mama Konso. Ehe. Hapo nani?
Aurelia.
Aurelia. Ehe, umekutana na gari ya ndoto yako leo. Gari gani?
Range Rover.
Range Rover, tumpigie makofi. Lazima uifafanue nini ndoto yako. Hiyo gari ambayo umekutana nayo wewe leo. Je, rangi yake na rangi ya gari ya ndoto zako vinafanana? Are you sure? Kweli kabisa. Rangi inafanana kabisa. Ni ya mwaka gani? Mwaka jana. Tumpigie makofi jamani. Lazima uifafanue nini ndoto zako. Nasikia nikwambie kitu kimoja, iko hivi. Ndoto ni kitu kiko very tricky. Very nini? Sema very tricky. Kwa mfano, unahitaji kumiliki Range Rover, si ndio? Tumesema hiyo ni mfano wa ndoto. Lakini katika Range Rover ni shilingi ngapi? Milioni 100 plus, si ndio eh? Milioni 200, si ndio? Tunaangalia leo wewe kipato chako ni shilingi ngapi? Eh? Milioni 1, si ndio eh? Haya, tukisema milioni 1 wewe unayoingiza leo, umiliki Range Rover itakuchukua miaka mingapi? Kwa hiyo unaanza hivi. Unaanza kuweka ndoto ambayo itakupa uzoefu wa kuendesha gari. Si hauna gari, si ndio?
Na hujawahi kuendesha gari katika maisha yako, si ndio? Unaweka ndoto ya kuendesha gari gani? Rush. Kwanza upate experience, sema experience. Lakini ndoto yako unakuwa nayo ya Range Rover, sababu lazima ujue kuna watu wengine ambao wanakuwa na ndoto lakini zinaishia kuwa nightmare kwa sababu hawajui mchakato wa kutimiza nini ndoto zao. Sababu ukiendesha hiyo Rush, ukiendesha hiyo Harrier, ukiendesha hiyo nini inaitwaje? Subaru Forester, si ndio eh? Manake unapata uzoefu, unapata experience ya kuendesha nini Range Rover. Kwa unakuwa na range kwenye picha za ndoto zako, lakini pia unakuwa na gari ya kuanzia. Nini? Gari ya kuanzia. Huo ni mfano wa nini? Wa ndoto. Sababu tunaenda kuwa practical dreamers. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye anakuja kumiliki range na mwingine ambaye ana ndoto ya kumiliki range lakini leo analipia Rush, analipia Subaru, analipia ISS itaki, analipia gari gani nyingine? Hao mjui magari
Mazda CX-5.
nini?
Mazda
Mazda CX-5. Maana ni kwamba huyo ni practical dreamer, ana experience, ana uzoefu wa namna ya kupambania nini ndoto. Sababu kuna vision experience au dream experience. Kwa lazima ndoto yako uifafanue ni ya aina gani. Unataka kumjengea mama yako nyumba, nyumba ya aina gani? Unataka kumjengea baba yako nyumba, nyumba ya aina gani? Uwanja wake ni shingapi? Hata bei ya kiwanja ni shingapi? Lazima ufafanue. Sawa eh? Sababu practical dreamer ni mtu gani? Mtu ambaye anaichambua ndoto yake. Sema kuichambua ndoto. Sema kuichambua ndoto ili apate sehemu ya kufanya nini? Ya kuanzia. Anaichambua nini? Ndoto ili apate sehemu ya nini? Ya kuanzia. Sasa tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa. Aya, na ndoto ya kujenga nyumba yangu mwenyewe binafsi, si lazima nimiliki kiwanja, si ndio? Lazima nijue bei ya kiwanja, lazima nijue ramani ya nyumba yangu ikoje, nijue design ya nyumba yangu ikoje, alafu nianze kufanya kazi leo kutafuta hela ya nini? Sio ya nyumba, hela ya kiwanja kwanza. Tumpigie makofi. Hela ya nini? Unaenda sema sasa kiwanja changu fanya nini? Nimepata kiwanja. Bado nini jamani? Nyumba. Napambana tena. Msingi uanze. Si ndio eh? Hiyo ndio practical dreamers. Twende mbele. Kwa hiyo ufanye hivi. Wewe kama practical dreamers, sio mwigizaji. Tafuta ndoto ambayo inakuhamasisha. Sema ndoto ambayo inakuhamasisha. Yes. Tafuta ile ndoto ambayo inakuhamasisha, ile ambayo ukiwaza unasikia nguvu ya kupambana hata kama umechoka. Sawa? Na nikwambie kitu kimoja, inawezekana ndoto yako isiwe kwa ajili yako, lakini ikawa kwa ajili ya mtu mwingine, ikawa kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya baba yako. Wangapi ambao wanatamani kuwajengea wazazi wao nyumba kabla hawajajenga nyumba zao wenyewe binafsi? Nyosha mkono. Tuwapigie makofi. Tena, wangapi ambao wanatamani kuwajengea wazazi wao nyumba kabla ya kumiliki nyumba zao wenyewe binafsi? Nyosha mkono. Tuwapigie makofi jamani. Kwa wewe ambao unatamani kujenga nyumba ya kwako mwenyewe binafsi ni sawa, lakini kuna watu hapa ambao nyumba ya mama yake ina umuhimu sana katika nini? Katika maisha yake. Of course kuna watu ambao mama zao wanajiweza, baba zao wanajiweza, wao hawajajipata, si ndio? Na wanaishi kitu mazuri tu, wana maisha mazuri. Kwa inabidi yeye approve kwamba anaweza kujenga nini? Nyumba ya ndoto yake au gari ya nini ya ndoto yake. Kwa angalia kitu gani ambacho kinakuhamasisha wewe, alafu kuwa obsessed nacho hicho kitu. Yaani kuwa na obsession, yaani changanyikiwa kwa ajili ya nini? Ya hicho kitu. Kuwa mlio.
Ziba masikio, pambana. Bia. Jiwekee muda, sema jiwekee muda. Unataka gari ndani ya muda gani sasa? Ndani ya muda gani unataka gari yako? Mwaka mmoja au miaka miwili? Unatamani kufanya finishing ya nyumba yako. Umejenga nyumba lakini imekushinda kufanya finishing mpaka leo. Hujafanya finishing. Sasa una picha ya aina fulani ya finishing ya nyumba yako, si ndio? Si ndio na kuinspire? Gharama yake shilingi ngapi hiyo nyumba? Na leo ukifanya nini unawekeza kwa ajili ya nini? Ya ndoto yako. Hiyo ndio practical dreamers. Jiwekee muda kwamba nitafanya mpaka lini uwe umekusanya hela ya kufanya nini? Finishing. Jamani, niko hivi, ndoto na pesa vinaenda sambamba, vinaenda hivi, sawa? Vinaenda nini? Hivi sambamba. Haimaanishi kwamba lazima uwe na hela ili utimize ndoto zako, lakini lazima utafute nini? Hela ili ndoto zako ifanye nini? Ikamilike. Moja kati ya mchakato ambao utakusaidia kutimiza malengo yako ni kuwa financial stable, si ndio? Kufanya mauzo sasa, kujenga timu yako, bonus yako iongezeke, ufanye mauzo upate faida nini? Ya rejareja, upate hela ya kuweza kuzigharamia ndoto zako sasa, kugharamia ndoto ya baba yako na mama yako pia. Kwa hiyo unapojiwekea muda, leo unaanza marathon, sema marathon. Unaanza kuzikimbiza ndoto zako sasa. Leo unaanza kuzikimbiza ndoto zako leo. Hiyo ndio maana practical dreamer. Swali la msingi kuliko yote hili hapa. Hili hapa. Utapata hisia gani pale ambapo umetimiza ndoto zako? How do you feel? Hello? Utapata hisia? Jambo la msingi sana. Mwambie mwenzio kuwazima hisia.
Hisia.
Na hapo ndipo trick ya kutimiza malengo yako ilipo na ndoto zako ilipo. Utapata kila mmoja afumbe macho, alafu awaze ndoto yake alionayo. Ndani ya dakika moja, fumba macho. Asiyefumba macho ni mdogo wake na shetani. Fumba macho. Ndani ya dakika ngapi? Moja, tunaenda kale. Utapata hisia gani hiyo ndoto yako ikitimia? How do you feel? Angalia jinsi ambavyo umeanza ujenzi nyumbani kwenu wa nyumba ya ndoto ya baba yako au mama yako au wazazi wako kwa ujumla. Unavyoenda pale nyumbani kwenu, jamii inavyokutazama, wazazi wenyewe wanavyokushukuru na kukuangalia, unapata hisia gani? Unavyojenga nyumba yako mwenyewe, umekuwa ukihangaika kwenye kupanga kodi na kusumbua. Leo umejenga nyumba yako ya milioni 30, milioni 40 leo. How do you feel? Ndugu zako wenyewe kusema vibaya kwamba unafanya biashara umechanganyikiwa. Unajisikiaje? Unajisikiaje pale ambapo unaingia kwenye gari yako? Unajisikiaje pale ambapo unasikia harufu ya gari ya ndoto zako? Unajisikiaje pale ambapo unamwona mama yako anafurahia akisema mwanangu asante? Tufumbue macho. Wangapi wanajisikia vizuri jamani? Wangapi wamepata hiyo hisia? Wangapi wamepata hiyo hisia? Umepata hisia positive, si ndio? Ukiona wewe ni kazi kupata hiyo hisia, maana yake ni nini? Ni kazi kutimiza nini? Ndoto zako. Na inabidi ufanye mazoezi. Sema mazoezi. Sema mazoezi. Ufanye mazoezi ya kuazima hiyo hisia. Jim Rohn anasema kwamba borrow from the vision of the future. Unaazima hisia kana kwamba malengo yako yamefanya nini? Yametimia. Unaanza kutembea kwenye akili yako kwanza. Sema kwenye akili yangu kwanza. Una imagine Unafanyia mazoezi imagination yako. Watu wengi ni maskini kwa nini? Imagination zao ziko chini sana. Jeni, naomba uniletee maji wengine huko. Ile faculty, tunaita faculty, kitengo cha imagination cha kufikiria kwenye nini? Kiko chini. Kwa ni kazi kuona mbele, ni kazi kuona future, ni kazi kuona gari ya ndoto yake. Anachanganyikiwa akifikiria. Ndio maana pia kuna watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wa Kristo na nini? Waislamu. Watumishi nadhani leo wako hapa ili pia wakusaidie na kiroho. Si ndio? Kuna watu wakianza kufikiria nyumba za ndoto zao, lete maji. Wakianza kufikiria nini? Wanakuwa confused. Wanavurugwa, hawana utulivu kwenye akili. Wanasikia kelele kwenye nini? Unahitaji maombi. Unahitaji dua. Lete maji mapya. Je, una shida na pesa? Hela hizi hapa, njoo chukua hela. Nifungulie binti yangu. Keep change. Uskip change. Niletee change yangu na. Jana amependeza siku hizi jamani. Ana mume wake mmoja anasema anamsaidia sana. Huyo mume wake ni BF Suma. Hello. Kwa hiyo lazima uifanyie mazoezi hiyo faculty ya kufikiri. Oh, serikali imenifanya mimi nisiingize hela niwe maskini. Sio serikali, ni hiyo faculty kwenye akili yako iko chini sana. BF, how do you feel? Unajisikiaje? Na unajua unapokuwa unapambania ndoto zako, unajua kama unavuta pesa. Do you know that? Una hiyo habari? Tuna fight kwa ajili ya ndoto yako, si ndio? Unavuta nini? Uchumi. Kwa sababu ndoto ni sumaku. Mwambie mwenzio ndoto ni sumaku inayovuta pesa zako. Ndio. Kwa kama huna ndoto wewe, huna sumaku ambayo inafanya nini? Inavuta pesa. Ndio maana unapokuwa unaota ndoto, nenda zaidi. Fikiria namna ambavyo hata mama yako au baba yako siku akiumwa, unakuwa unaweza kufanya nini kwa kumsaidia. Kuna watu hapa unakuta mzazi anaumwa, michango nyumbani inahitajika, anatuma shilingi ngapi? 50,000. Wewe mchango ni milioni 2, shilingi ngapi? Yaani angalau, sababu ugonjwa huo wa mama wa baba milioni 5 kuweza kuhudumia. Unajua unapokuwa na ndoto hizi unapata kitu kinaitwa fulfillment. Sema fulfillment. Unajazwa. Sawa? Unasikia utimilivu ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu umempambania mama, umempambania baba alipokuwa anaumwa. Kwa lazima iwe ndoto yako pia. Maji yangu umepeleka wapi jamani? Msiweke mbali. BF. Si kuna kakorona kalipita hapa katikati jamani. Kakorona fulani hivi. Unajazwa. Baba yako mama yangu mimi alifariki. Si mnafahamu eh? Lakini sikia nikwambie. Kuna mambo ambayo nikiyakumbuka mimi inanipa nguvu. Kwanza nilimnunulia gauni kubwa sana, nzuri sana kwenye sherehe yangu ya harusi. Sawa? Akasema hivi, siku nikifariki nizikwa na ile nguo aliyoninunulia nani? Mwanangu. Mimi jina langu lingine ni Kulwa. Kulwa. Sawa eh? Alisema hivyo. Kwa mimi nikikumbuka nafanya nini? Inanijaza. Sababu unapambana pia kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya watoto wako. Sawa eh? Mama yangu alivyokuwa anaumwa, michango milioni 1 natoa, si ndio? Ni kweli alifariki, Lakini nilikuwa naye mama yangu, nilipambana naye. Hiyo gari yangu hali atakola nyani ndiyo ilikuwa nampeleka hospitali kwenda na kurudi. Ni luxury zuri, mwendo mdogo mdogo. Kwa imefanya kazi. Hello. Kwa hiyo unapokuwa unapambania ndoto, haujipambanii mwenyewe, unawapambania na watu wengine. Hivyo ndio kumheshimisha mzazi wako. Ilivyoandikwa, waheshimu baba na mama yako, au kuambia tu kuamkia shikamoo shikamoo shikamoo. Ni kuwatimizia nini? Ndoto zao kama walishindwa kuzitimiza. Hello. Na kuna kitu hiki hapa, mwambie mwenzio nondo. Ukikubaliana na hii hali ya wewe, miaka inaenda, hakuna ndoto ambazo unazipigania wala kuzitimiza, tunaita umaskini. Sababu unaanza kuwa comfortable na hali ya kutokuwa na ndoto na hali ya kutokutimiza nini ndoto zako. Hello? BF. Tuko pamoja jamani? Smile kama tuko pamoja, mtabasamu kidogo. Are you there? Kwa usikubali. Usikubali. Twende mbele. Hasa iko hivi, malizia hapo. Ili utimize ndoto zako, lazima ufanye mazoezi kitengo cha kufikiria. Kitengo gani jamani? Hiyo namba moja. Lazima ujitahidi kufanya kitu kinaitwa visualization. Sema visualizations. Tuende mbele. Kwenye visualizations maana yake ni nini? Lazima uwe na ndoto unayofanya nini? Unayoipambania. Uijue vizuri, sawa? Kama kuna gari fulani unahitaji, nenda wapi? Sema showroom. Sema showroom. Kaiangalia hiyo gari, afu iambie hivi, wewe ni wa kwangu mimi. Sawa? Pay attention to details. Sema pay attention to details. Angalia usukani umekaaje. Nini? Sikia harufu ya leather. Gusa leather hiyo jinsi ilivyo, sawa? Gusa hiyo leather hiyo. Angalia usukani pale mbele kuna vitu gani vya kubonyeza. Angalia side mirror iko wapi, sawa? Angalia sehemu ya kukanyagia, clutch na nini na brake ziko wapi, handbrake iko wapi, rangi. Hello. Hello. Rangi ya hiyo gari ni rangi gani? Sisiri ngapi? Sema hivi, pay attention to small details. Details ndogo ndogo. Angalia details nini? Ndogo ndogo sana. Details zile ndogo ndogo, vitu vidogo vidogo usivipuuzie. Mlango umekaaje? Sehemu ya kufungulia iko wapi? Hello? Taa zimekaaje? Kwa nini? Sema kwa nini? Sema kwa nini? Kwa nini? Sema kwa nini? Kwa nini? Unahitaji kutenga dakika 30 kila siku asubuhi baada ya kumwomba Mungu. Dakika ngapi? Kufanya mazoezi ya kuiona ndoto yako na kuiendesha gari yako kwenye nini? Kwenye akili yako kwanza. Asubuhi unatengeneza image, sema image. Visualization. Visual. Hiyo sio kazi atakufanyia kiongozi wako, sio kazi atakufanyia baba yako, mama yako, hata Mungu akufanyia hiyo kazi. Hiyo ni kazi yako wewe. Kukaa chini, 30 minutes, dakika 30 asubuhi saa 11, baada ya kufanya ibada, kusoma sijui Biblia, Korani, dakika ngapi? 30. Baada ya kuandika malengo yako, dakika ngapi jamani? 30. Unafanya mazoezi ya kuiendesha gari ya ndoto yako. Kwenye nini? Akili yako kwanza. Unafanyia kazi faculty ya imagination yako. Sawa? Unafanya mazoezi ya kuiona nyumba na kuingia nyumba ya baba yako ambao unamjengea mama yako. Unaingia mlangoni, kwenye makochi unakaa. Hello? Unaassume siku ya ufunguzi wa hiyo nyumba umemkaribisha nani? Unapiga makofi. Siku ya ibada inakuwaje? Unakuwa na full picture. Hello? Hiyo ndio visualization. Una pay attention kwenye details. Nini? Details. Vitu vidogo vidogo. Sawa jamani? Alafu unakaa chini asubuhi dakika 30 unafanya imagination. Nini?
Imagination.
Ili kuisaidia subconscious mind yako iamini kwamba hiyo ndoto ni ya nani? Ni ya kwako. Sawa eh? Kwa utaangalia usukani umekaa wapi, utafurahia, utashangilia, utaona namna ambavyo CV na documentary ya ndoto yako kupitia program ya DreamWithUs. Sawa eh? Angalia process nzima ya mchakato wa kutimiza nini? Ndoto yako. Inunue ile process, ununue ule mchakato, uweke kwenye akili yako. Ukifanya hivyo ndani ya miezi 3 mfululizo bila kuchiti, bila kuchiti, utashangaa wewe unafanya maajabu hapa. Sababu hapa BF Suma hatuangalii cheo chako, hatuangalii elimu yako, hatuangalii wewe ni mfupi au ni mrefu, hatuangalii historia babu zako walifeli hawajafanikiwa, ila ukija na ukafata mchakato na ukawa practical dreamers, lazima malengo yako nini yanatimia. Sawa eh? Useme mbona kuna watu wengine ambao walitimiza malengo yao, huwezi kujua walifanyaje. Kuna watu wengine wamezaliwa na karama ya kuona. Karama gani? Sasa utofauti kati ya wazungu wa Marekani, watu wa Western na sisi ni nini? Mtu akizaliwa na karama ya aina fulani anatamani awahamishie watu wengine. Ndio maana vikaandikwa vitabu vya Think and Grow Rich, Psycho-Cybernetics, The Power of Subconscious Mind. Unavyoona kina Nanauka na watu waandishi wengine wengi wameandika, ukisoma asilimia kubwa vimetokea wapi? Marekani. Ukisoma kitabu cha Nanauka kile cha kinaitwaje, Timiza Ndoto Yako, si ndio eh? Unakuta kuna story ya nini? Ya meli, si ndio? Choma meli zako, si ndio? Kasome Think and Grow Rich sasa. Kama ukuti hiyo story ipo, sikatoa kule. Sababu kule watu ambao walikuwa na karama na vipaji vya aina fulani walidocument stories, wakafanya documentation. Huku hakuna. Kwa usiseme mbona kuna mtu mwingine alifanya. No, kuna watu wengine wana karama, Mungu amewajalia, wenyewe wanafanya automatic, lakini wewe sasa lazima ufanye mazoezi. Sema kufanya mazoezi. Pay attention kwenye details. Angalia harufu, angalia honi, usukani, ulaini wa viti. Hata honi kubonyeza pip inavyolia unasema ah. Ukibonyeza pip kwenye ndoto yako unabonyeza pip, unasikia inavyolia ile honi. Hello? Hivi nani hapa ashakuwa na girlfriend wake alafu siku wametengana, huyu kaenda huku mwingine kaenda kule, akawa akitembea anasikia harufu ya girlfriend wake? Nyoosha mkono. Yaani ukitembea unasema mbona nasikia harufu ya mpenzi wangu iko hapa? Nyosheni mikono jamani. Nyosheni mikono.
Mbona kama nasikia harufu ya mpenzi wangu yuko hapa? Nyosheni mikono. Ah, mnajifanya mnaga wapenzi, si ndio? Waongo wakubwa. Ah, Steve, ulisikiaga, si ndio? Basi wengine ni watakatifu, mtaenda mbinguni. Mmesikia eh? Wengine ni malaika, malaika Gabrieli ya mjambo. Kwa nini unasikia harufu yake? Kuna jamaa mmoja akasema, ndo bana nasikia harufu ya demu wangu hapa. Kwa nini? Ile harufu ya mpenzi wake imekaa kwenye nini? Kwenye ubongo wake. Kwa hiyo hata kama hasikii hiyo harufu anafanya nini? Anaisikia? Anaisikia, si ndio? Tumpigie makofi huyu jamani hapa, amesema ukweli. Simaanishi ukatafute mpenzi sasa, sawa eh? Namaanisha subconscious what? Mind, akili yako. Ili uwe practical dreamer, lazima akili yako ijikite kwenye nini? Kwenye ndoto yako. Kwa hiyo iko hivi, lazima uandike ndoto yako ambayo utaitimiza mwaka huu. Angalia muda. Ndio maana practical dreamer, haiwezekani utoke huko ndani una ndoto ya kutimiza. Sawa jamani? Twende mbele tumalizie. Hii ni sehemu ya muhimu sana. Yaani ni sehemu nimeandika tu, lakini ni sehemu ya muhimu sana. Iko hivi. Leo sasa unafanya nini sasa? BF Suma kuna vitu vingapi jamani? Cha kwanza kuuza. Sema kuuza sana. Sema kuuza sana. Kuuza ni moja kati ya source of income BF Suma. Kufanya mauzo. Sawa? Sasa wewe una lengo la kumiliki gari ya milioni 25. Alafu unafanya PV ngapi kwa mwezi? 200. Mia ngapi? Bahati mbaya hata ujiangaishi namna ya kufanya PV 1500. Hata ujifunzi, hata urekodi content, hata ugawe kipeperushi hata kimoja. Wewe ni practical dreamer? Uongo. Uongo. Practical dreamer hayupo comfortable. Anarekodi content ili auze apate faida ya rejareja, lakini pia awaaminisha watu wake. Hayupo comfortable kuishia kufanya PV 500 kwa mwezi. Anasema hivi, mimi nahitaji kwenda wapi? Kule wapi kule? No, kuna hii ya Kigamboni, kuna ziko mbili Dina. Kuna ya Kigamboni na White Sand Hotel, si ndio? Wale White Sand mpo jamani? Hem, tuwapige makofi White Sanders jamani. Hawa White Sand hawa ni rahisi kutimiza ndoto zao. White Sand, hem njooni mbele hapa niwaone. White Sand. White Sanders njooni mbele niwaone. White Sanders, wale ambao walienda White Sand Hotel njooni mbele niwaone. Mlikuwa wawili tu. Unasemaje? Wa Kigamboni? Hao wamefunga mwezi. Mimi na uhakika watu walioenda White Sand Hotel tuwapigie makofi. Wanatembea kama twiga hawa. Hawana haraka. Mimi najua hawa si wanafanya mauzo mazuri makubwa, si ndio eh? Najua kati ya hawa hapa kuna watu ambao wameshaanza kutimiza nini? Ndoto zao. Practical dreamers ambao wanazigharamia ndoto zao. Hebu niambie, unagharamia kuna ndoto ambayo unaigharamia mpaka saa hizi? Ndoto gani?
Kumalizia nyumba ya mama.
Kumalizia nyumba ya nani?
Ya mama.
Umeshaanza?
Bado finishing.
Bado finishing. Tumpigie makofi jamani. Bado nini? Finishing. Si nilikwambia? Kwa sababu ndoto ina connection na uchumi wako, si ndio? Ndio maana sana inabidi kwenye kufanya kazi kwa bidii lazima uanze kuweka hapa. Jifunze kutoa content vizuri professionally. Jifunze closing. Soma vitabu vya closing. Jifunze kutafuta wateja vizuri. Angalia, ongea na wanaofanya vizuri. Nifanyeje? Sababu ndoto zako haziwezi kutimia kama wanafanya PV 100, 200. Si ndio? Huo ndio ukweli. Na wewe
Nipo kwenye plani ya ujenzi wa nyumba ya familia.
tumpigie makofi. Na wewe
Mazda Ferisa.
Mazda, naona miamala yake kila siku. Umeficha shilingi ngapi?
10 million.
10 millions. Tumpigie makofi jamani. Na gari ni shilingi ngapi?
17.8 million.
Sasa gari milioni 17. Gari shilingi ngapi? Milioni 17,500,000, si ndio eh? Ameshikilia shilingi ngapi? Milioni ngapi? 10. Basi kuna madada wale ambao wana wivu. Unajua wivu ni mbaya sana. Wivu hapo kuna mwanaume tu anamsaidia. Ha, huyo usimuone anawekewa PV na nani hapo. Visingizio, kwa sababu maskini siku zote wanatafuta visingizio vya kwa nini waendelee kuwa nani? Si ndio jamani? Usimuone hapo, yani hapo isingekuwa fulani, yani yeye huyo hamna kitu. Tena wadada sasa hao sasa. Anataka kisingizio kizuri ili ajisikie vizuri, aendelee kuwa comfortable na kaumaskini kake. Eh? Jamani amepambana, si ndio? Tumpigie makofi. Wangapi wanatamani kuwa kama Naomi? Nyosha mkono. Piga makofi kwa ajili yako. Ehe, huyu jamani mshindi wa gari jamani. Si mmeona jamani hapa? Huyu ni Dreamers Always. Tuambie labda kuna lengo lingine ambalo unalipambania saizi.
Nyumba
Yako ya wazazi.
ya kwangu.
Tumpigie makofi. Kuna sehemu uliofikia au ndio unakaribia kuanza sasa?
Nimeshaanza msingi.
Ameshaanza msingi, tumpigie makofi jamani. Tumpigie makofi. Mremi,
Nimekamilisha nyumba ya wazazi, nafikiria ya kwangu.
tumpigie makofi. Hawa tunawaona kila siku wako hapo, wamekaa kwenye content. Lazima upeleke hivi, ufanye hivi. Si ndio? Ukifanya hivi utapata ujauzito kwa haraka. Kila siku wapo wanarekodi content. Wanaona wengine wanafika saa 12 kamili ya asubuhi wako hapo. Witness Mushashu,
Nimeanza kulipia gari mwezi huu.
tumpigie makofi. Ameanza kulipia gari. Ukiniambia kwamba unajua pesa haina maana kama hakuna kitu ambacho unakwenda kutimiza, si ndio? Haina maana kabisa. Utaitumia vibaya, hautaitumia vizuri. Lazima pesa yako iende kutimiza lengo la aina fulani. Namalizia. Tuwapigie makofi wote hawa jamani. Na kuna wengine wako wengi huku ndani. Sawa sawa eh? Okay. Sawa. Najua Steve una nyumba yako bado hujafanya finishing. Tafuta hela ya finishing. Naelewa kuna watu wengine humu jamani. Najua inabidi atoke kwa ndugu yake aende kupa. Hiyo ni process, si ndio? Ni mchakato. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lengo lake ni ili awe stable kiuchumi. Kuna wengine wakaa nyumba za shilingi 40,000 wako ndani, si ndio? Ai, basi anakuwa na kalengo. Unajua ukiwa na ndoto unakuwa na nini? Na malengo kwamba sasa hivi Nipambane niwe na uwezo wa kufanya pointi 1000 kwa mwezi, nitoke hii nyumba nayokaa mbaya nikakae nyumba nzuri. Huo ni mchakato, si ndio? Lakini haimaanishi hapo ndio mwisho wako. Haimaanishi kwamba ndio over. No. Bado ile ndoto yako iko pale pale, lakini unapitia nini? Mchakato. Hello. Fanya kazi kwa bidii. Jenga timu, sema jenga timu. Leta watu kwenye nini? Kwenye biashara yako, bring new people kwenye biashara yako. Fanya presentations. Kwa nini? Tunategemea bonus na faida mauzo ya nini? Ya reja reja. Basi nimekula muda kidogo Jeni, sijala muda mwingi sana. Wangapi ambao mmeelimika leo nimewasaidia? Nyosha mkono. Piga makofi kwa ajili yako. Sema natimiza malengo yangu. Natimiza ndoto zangu. Ndoto zangu zinatimia. Siaibiki tena. Mimi ni kichwa sio mkia. Mimi ni kichwa sio mkia. Ilikuwa zamani nilikuwa sijui kuhusu ndoto, lakini leo najua kuhusu ndoto na ninazipambania na ninazitimiza. That's it. That's it. Period. Jipigie makofi.
Sasa unadhani kiongozi, kabla hujaondoka, unadhani hao makofi yametosha kwa Millionaire Mentor Jospeh Ndobandola? Kama tu amekukumbusha kuhusu ndoto, wai unapiga makofi machache, piga makofi mengi sana. Kiongozi, njoo usimame hapa tukupigie makofi ya Jacaranda. Kiongozi ametusaidia watu wengi. Baadhi tulikuwa na mtazamo wa ajira. Alipokaa na sisi akatuambia maneno magumu. Sema maneno magumu. Sema maneno magumu. Nakumbuka aliniambia hivi, kama utaendelea kubaki hapo ulipo, utadumaa, utafia hapo hapo. Akaniambia jambo la pili, nilimpa mteja. Nilikuwa nimeclose deal la 900,000. Kiongozi Bariki anakumbuka. Hapa ndani nikamwambia ongea na mgonjwa wangu yupo Kibaha. Akaniambia mimi sio daktari. Siri ni moja tu. Jiamini. Nikasema finish. Sema kwa nguvu, siri ni moja tu. Mwambie jirani yako siri ni moja tu. Ili iwe nzuri mwambie huku unamwangalia, kwa sababu utaona kwamba yuko pamoja na wewe ama yuko pamoja na wewe. Mwambie siri ni moja tu. Mwambie kwa kumkazia, siri ni moja tu. Mwambie mara ya pili. Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Mwambie siri ni moja tu. Jiamini. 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 Kama wewe ni mtu ambaye unajiamini na utaenda kujiamini, jipigie makofi mengi sana. Alafu akaniambia unaweza. Si umpigie makofi, yaani mimi naongea madini, wewe unasikilizia kama tusheni. Kwa hiyo nikachukua hizi siri mbili. Ya kwanza jiamini, ya pili unaweza. Basi tangu hapo huwa ninamtumia message ugonjwa ambao umenishinda anipangie dozi. Basi shehe, kweli uongo?
Kweli kweli she.
Mimi nilianza kujitegemea nikawa star 3. Piga makofi. Wewe uko mpaka saizi star 5, 6, 7. Kiongozi. Yaani kama mchawi. Kiongozi. Na nani? Ongea na huyo mgonjwa. Siri ni moja tu, nini jamani? Pasha kwa ajili ya Millionaire Mentor. Yaani umepewa siri, stop kupasha. Kiongozi, kukazia hapo ulipokuwa umefundisha hizi bahasha Zipo za kutosha na peni zipo za kutosha, ila hivi peni huwa zinarudi kweli? Eti mtu unakuwa mwizi wa peni. Hizi elimu tutawagaia wakati tunamalizia kipindi, kila mtu, ili uandike ndoto zako kubwa ambazo unataka kuzikamilisha ndani ya miaka hii mitano, kuanzia 2025 hadi 2030. Alafu baada ya hapo kwenye uzinduzi sasa wa vision, wa kampeni yetu ya Dream with Us, tutakwambia namna ambavyo unapaswa kufanya. Kwa hiyo zile share zipo kwa ajili ya kukazia maarifa ya kile ambacho umekifundisha. Unasemaje hapo Sheikh?
Maalim, hapo umeupiga mwingi sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajiongeza sana. Ndio maana umevaa miwani hata ya gharama, shehe wangu. Haitakuwa na maana mafundisho yote haya alafu usitoke na ndoto ambayo utakwenda kuwa mwehu. Sema kuwa mwehu kuipambania. Sawa? Yaani lazima uwe crazy. Baada ya hapa changanyikiwa. Andika ndoto ambazo Mungu anakwenda kukusaidia kuweza kuzitimiza. 5 years kuanzia leo. Miaka mingapi? Alafu anza kufanya nini? Bila visingizio. Jipigeni makofi tafadhali.
Kwa kuwa ulikaa sana, tusimame ili tupige makofi ya Jacaranda kumpongeza kiongozi. Hiyo pia ikiwa ni sehemu ya kupata short break kabla ya kumkaribisha mwezeshaji mwingine.